Wako tarehe 27, 28 atakuwa yuko hapa.
Ndio. Hapa.
Kwa hiyo serikali nzima tuko pamoja na wadau kuhakikisha kwamba swala hili tunalifanyia kazi na linafanyika kazi kwa namna ambavyo inatarajiwa. Lakini Mheshimiwa DC, binafsi kwa kweli nichukue nafasi hii kushukuru sana uongozi wa mkoa wa Kagera na wilaya yako ya Biharamulo na watumishi wote wa sekta ya afya, lakini watumishi wetu ambao ni watumishi wa afya ngazi ya jamii, community health workers, ambao tumesikia hapa taarifa wamefanya kazi kubwa sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watendaji mbalimbali. Haya yote yanafanyika kwenye kata, kwenye vijiji. Tunao viongozi wetu wa ngazi ya vijiji, wenye viti wa vijiji, tunao watendaji wa kata, wote wamefanya kazi, na nimemwona hapa katibu tarafa pia yupo. Lakini wakati mkurugenzi anaongea hapa ameonyesha namna ambavyo wananchi, mwitikio wa wananchi katika kupokea elimu na pia kukabiliana na swali umekuwa mkubwa. Kwa hiyo pia sina budi kuwashukuru wananchi wa wilaya ya Biharamulo. Lakini ameongea hapa mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya, na nafikiri tutumie nafasi hii kwa sababu pia na vyombo vya habari vipo kueleza kwamba ni kweli tatizo lipo, lakini hatua zote stahiki zimechukuliwa na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Ndio.
Tumesikia mkoa wa Kagera ndio, lakini tatizo hili liko katika wilaya ya Biharamulo. Lakini katika wilaya yenyewe ya Biharamulo ni kata 2 kati ya kata 17. Kwa natamani sana huo ujumbe uende vizuri ili tusisababishe taharuki na hofu ambazo hazina sababu. Wakati nakuja huku tulikuwa wote na wenzangu wote. Sijui kama mliona kuna shughuli yote ambayo imesimama. Shughuli zinaendelea. Na hii inatuonyesha kwamba tunaweza kuendelea na shughuli wakati tukizingatia kanuni zote za afya ambazo zinatusaidia tusiweze kueneza haya maambukizi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilitamani sana wanahabari mkibebe, kwa sababu kumekuwepo na uoga, taharuki, kana kwamba nchi yote imesimama. Shughuli zinaendelea, lakini tunalo jukumu la kuelimisha wananchi ni nini wanatakiwa kuzingatia ili wafanye shughuli zao wakijihadhari wasiweze kupata maambukizi ya aina yoyote. Lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa DC, na hata jana mkuu wa mkoa nilimwambia kwamba mlipopata tu changamoto, mlipopata tu taarifa, tayari mlichukua hatua. Nyinyi wenyewe kama wilaya, nyinyi wenyewe kama mkoa, kabla hata wengine wote hatujatokea. Na hivyo ndivyo serikali inavyofanya kazi. Sasa kwa nini tuko hapa pamoja na timu yote iliyoko hapa? Ni kwa sababu kwenye kukabiliana na dharura au majanga huwa sio sekta ya afya peke yake. Ndio maana wote tuko hapa. Na ujio wangu kama alivyosema mkurugenzi hapa, tutapita tukajithibitishie huko site, huko field ni hatua gani ambazo zimeshachukuliwa, na ni hatua tutaangalia, je, kuna mapungufu mahali popote, na sisi tuweze kuongeza nguvu kujazia kuona kwamba hatua zote zinakwenda sawa sawa. Lakini pia kwa sababu panapotokea changamoto kama hizi hatuwezi kukaa peke yetu kama serikali. Ndio maana fanya kazi zake kwa kikanda. Kwa hiyo tunayo kanda yetu ya Afrika ambayo makao yake makuu yako hapo Congo Brazzaville. Kwa hiyo tunaye pia mwenzetu ambaye ametoka Congo Brazzaville. Lakini tunayo mashirika mengine UNICEF, CDC, nani, MSF, wote wako hapa. Kwa nini wako hapa? Kwa sababu swala hili linatuhusu wote. Usalama wa nchi yetu unatuhusu wote. Mheshimiwa DC, mimi nitaka kusisitizia mambo machache. Na uzuri hapa tuko na wenzangu na wataalamu wenzangu. Katika mapambano kama haya au kukabiliana na majanga kama haya, kitu cha kwanza ni elimu. Elimu. Na nikisema elimu namaanisha elimu kwa wananchi. Kwa hiyo tutaendelea na tumepata wadau, tutaongeza nguvu. Tuendelee kuelimisha wananchi. Wananchi hawatakiwi kusitisha shughuli zao za kiuchumi, lakini wanatakiwa kujua wanazifanyaje katika mazingira ambayo yatawafanya wao wawe salama, wao na wenzao. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa DC tutaliwekea mkazo. Tumejipanga kutoa elimu kwa njia mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, kupitia wanahabari. Hata hapa wanapochukua hizi habari pia maana yake ni kwamba watapeleka elimu huko wanakoenda, lakini kupitia masoko, mashule, maofisi.
Na maeneo mengine yote tutapeleka elimu kote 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 kote, wananchi wajue. Wanatakiwa kujua tunayo mazoea yetu, tumezoea kusalimiana kwa kushikana mikono, kwa kusogeleana, kwa kufanya nini. Sasa hivi itabidi tujifunze. Huu ugonjwa lazima tujifunze jinsi ya kuishi. Ndiyo, tumezoea kukumbatiana, tunasalimiana, lakini sasa ndio ugonjwa unatutaka tuchukue hatua hizo stahiki za kuepuka migusano au yani kugusana ambako sio kwa lazima. Lakini pia Mheshimiwa DC, tutaendelea kuimarisha mifumo yetu ya afya hasa katika ngazi ya jamii. Mheshimiwa DC, huwezi kuongelea afya bila kuongelea ngazi ya jamii, kwa sababu anayeanza kusikia dalili sio lazima awe hospitali, sio lazima awe kituo cha afya, mtu tu yuko nyumbani. Sasa tutaendelea kuelimisha wananchi, wanapoona kitu gani watoke waende kwenye vituo vya tiba, waende mapema ili wapate nafasi ya kupimwa, na kama kuna changamoto tuigundue mapema. Yapo mazoea ambayo tunayo. Ukisikia kichwa kinauma, ukijiona una homa, ukiona nini, unaanza kwanza, utaanza kutafuta mitishamba. Utachukua pale dawa yako ya mitishamba uchemshe unywe. Unaendelea ujisikii vizuri. Unaenda we utajifukiza. Hujisikii vizuri. Unaenda we utaenda ukanunue paracetamol. Hujisikii vizuri. Sasa huu ucheleweshaji huu ambao tunaufanya wakati mwingine ndio unapelekea by the time tunakuja kugundua kwamba mtu anaumwa, muda umeshapita na uwezo wa kumsaidia unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tutaweka nguvu sana katika kuelimisha wananchi, wanapoona dalili zozote zile wasichukulie poa, unaona, waende wawahi kwenye vituo vilivyoko karibu. Uzuri katika nchi hii, Mheshimiwa DC, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ndani ya kipindi hiki cha miaka mitatu minne mitano, sasa hivi Tanzania almost, yani karibia 70% ya wananchi wote ndani ya kilomita 5 lazima akutane, kama sio zahanati, kituo cha afya, kama sio kituo cha afya, hospitali ya wilaya. Unaona, kwa hiyo hatuna sababu tena, yani ile bari ya changamoto sio ya umbali ni almost tumeiondoa, na hilo lina ushahidi kwa sababu tumeona hata vifo vya wamama wajawazito na watoto tumevipunguza. Kwa nini? Zamani ilikuwa waende muda mrefu watembee ndio apate kituo, kwa mama anafia nyumbani. Lakini sasa hivi utaona kwanza wanaojifungulia vituoni ni zaidi ya asilimia almost 90%. Unaona, kwa tumepunguza vifo. Kwa hiyo tutumie hivyo vituo hivyo hivyo tunapopata dalili zozote. Na kwenye hili Mheshimiwa DC, tunao watoa wetu huduma ngazi ya jamii, community health workers, ambao hawa ndio jeshi letu, yani ndio jeshi letu la awali. Huwezi kutegemea watumishi wa afya walioko kwenye vituo wafanye kila kazi. Wale community health workers wale ndio jeshi letu kubwa, kwa sababu linatembea, linakwenda, linatoa elimu na linaweza likatoa zile huduma za awali na kutoa taarifa. Ndio hapa tunapoongelea ile early warning system, kwamba ule utoaji wa taarifa wa awali kabisa kutoka kwenye jamii. Na uzuri mifumo ipo. Na sisi Mheshimiwa DC, kwenye upande wa afya tunapokea taarifa zote, ziwe rasmi, zisiwe rasmi, tumezoea kuziita rumors. Hata rumors ikija, we sisi tunaipokea na tunaichukulia serious. Hakuna taarifa ambayo inakuja sisi tunasema huyu mwananchi anajiongelea tu. Kwa hiyo niwaombe wananchi, unapoona kitu chochote ambacho si cha kawaida, usikae kimya. Mtu anaumwa akafungiwa huko ndani, kila siku anaumwa. Nyinyi majirani mnajua na nyinyi mmekaa kimya. Homa haziishi. Mtu labda anatoka damu matundu ya mwili, wote tunaona, lakini wote tuko kimya. Hapana, ukiona kitu ambacho sio cha kawaida, toa taarifa. Toa taarifa. Mwenyekiti wa kijiji yuko mpaka pale unapokaa. Mtendaji wa kijiji yuko mpaka pale unapokaa. Mtendaji wa kata yuko mpaka pale unapokaa. Lakini ukipanda huku juu utamkuta afisa tarafa, utamkuta mkuu wa wilaya, yani kila mtu yupo. Lakini vipo vituo vya tiba. Toa taarifa ukiona kitu ambacho sio cha kawaida, usikae kimya. Lakini kitu kingine, Mheshimiwa DC, tumeimarisha ile tunaita port of entry, maeneo ambayo Tanzania sio kisiwa. Mheshimiwa DC, Tanzania sio kisiwa, na sisi tunaishi na majirani zetu na tuna mahusiano mazuri kabisa ambayo tunaishi nao, kwa sababu tunafanya biashara, tunafanya huduma mbalimbali za kiuchumi, tuna mwingiliano. Tuna mwingiliano. Hatuwezi kusema kwamba leo sisi tunajitenga tunakuwa kisiwa. Hatutakuwa nchi basi, tunajitengaje? Kwa sababu tuna mahusiano na wenzetu. Lakini tutakachoimarisha ni swala zima la kuangalia wageni wanaoingia na kutoka, namna gani tunawatambua, namna gani hata kama ana dalili fulani basi tunaipiki mapema na tunachukua hatua stahiki. Kwa kule kwenye maeneo yote ambayo yanaingia kwenye mkoa huu wa Kagera tumepakana na nchi mbalimbali, port of entry kuna maeneo ambayo Labda ni kupita kwenye maji, kuna maeneo ambayo labda ni njia kavu, kuna maeneo ambayo labda mabasi yanapita. Kote kule, Mheshimiwa DC, tutaweka wataalamu wetu ambao kazi yao itakuwa ni moja tu, na niombe wananchi watoe ushirikiano. Kuna maswali machache tu utaulizwa, Utaulizwa tu labda kama umepata dalili zozote labda za kujisikia homa, kusikia si vichwa kuuma na vitu vingine kama hivyo. Ni maswali ya kawaida sana ambayo unaulizwa. Wewe mwenyewe au labda mtu unayekaa naye nyumba moja, unaona labda umesafiri kwenda eneo ambalo kulikuwa kuna mtu ana dalili hizi na hizi. Kwa tutoe ushirikiano. Niwakumbushe Watanzania wenzangu, ulinzi wa nchi hii au usalama wa nchi hii hauanzii juu, unaanza na mimi mwenyewe. Kwa kila mtu hapa aliyepo ni kazi yake na ni wajibu wake kuhakikisha kwamba Tanzania iko salama. Kwa hiyo utakapoulizwa hayo maswali, basi wala usiwe mbishi, wala usikasirike, wala usione usumbufu. Ni kwa nia njema ya kukulinda wewe mwenyewe, lakini pia kulinda nchi yetu kama Watanzania. Kwa hiyo tuwe tayari kuchukua jukumu hilo. Basi limesimamishwa, mnaulizwa maswali, jibu tu, haichukui muda. Umekuja unapita airport, unapita bandarini, unapita kwenye huku kina Rusumo, kina wapi kule, unapita, umesimamishwa, labda unaambiwa upimwe joto. Toa ushirikiano, ni kitu cha kawaida. Hakuna kusema kwamba tukikupima tukikuta una joto kali sisi tunakufunga. Afungwi mtu. Sisi tunafanya tu vitu vya kawaida vya kuhakikisha kwamba wewe uko salama, mwenzako yuko salama, na kama nchi tuko salama. Na tuna mahusiano mazuri na nchi zinazotuzunguka. Hata tukiona amekuja mtu kutoka upande huu ana changamoto, tuna mawasiliano, tunawaambia wenzetu kuna mtu amekuja hapa hivi na hivi na hivi, kwa sababu pia tunalo jukumu la kulinda majirani zetu kama wao wanavyotulinda, na sisi pia tunalo jukumu. Lakini kwa watumishi wa afya, Mheshimiwa DC, kwa sisi ambao ni wataalamu kwenye sekta ya afya, kitendo cha kukaa pale unatoa huduma, unahudumia wagonjwa, tayari hayo ni mazingira hatarishi kwako. Kwa lazima nichukue pia nafasi hii kuwakumbusha watumishi wa afya, tusifanye kazi kwa mazoea. Kama ni maski yako, vaa maski yako. Kama unatakiwa kuvaa gloves, vaa gloves zako. Kama ni apron yako, vaa apron yako. Popote pale ulipo. Sio tu kwa sababu sasa hivi tumesikia sio kuna mgonjwa wa Marburg. Hapana. Katika kutoa huduma za afya tunatakiwa kuzingatia IPC, Infection Prevention and Control. Kuzingatia kanuni za kuzuia uambukizo wa magonjwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Na ndio maana kuna vifaa ambavyo tunatakiwa kuvaa, personal protective gears. Ndio maana sisi, Mheshimiwa DC, ukipita huko barabarani utakuwa watu wamevaa maski wanaogopa. Lakini sisi ni vazi la kawaida sana. Yaani mimi sasa nimevaa, huyu kavaa tai, mimi nimevaa scarf. Ni sawa tu, mwingine anavaa scarf, mimi navaa mask. Yaani ni kifaa cha kawaida. Unaona? Kuona mtu amevaa gloves, hata kama anakupima uzito, hata kama anakupima tu joto, amevaa gloves. Hakuna unyanyapaa, sio kwamba anakuogopa na kitu chochote, ni mavazi yetu ya kawaida ndani ya kazi zetu. Kwa hiyo niwaombe sana watumishi wa afya, vaa mavazi yako ya kujikinga na magonjwa ya kuambukiza. Kama ni maski vaa, kama ni gloves vaa, kama ni apron vaa. Sawa? Ndio maana hatuji kazini kufanya kazi na nguo za nyumbani. Unaona? Ndio maana tuna nguo za kuvaa. Unatakiwa kuvaa koti, daktari vaa koti. Muuguzi unatakiwa kuvaa uniform yako, vaa. Kuna mtu anafanya kazi mochari, unatakiwa uvae gumboots, vaa. Yaani kila mtu avae mavazi yake namna ambavyo taaluma yake au kazi yake inamwelekeza. Lakini nimalizie kwa kuomba viongozi wetu mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa dini, viongozi wa kimila na viongozi wengine wote, tutawafikia. Wao wana namna yao pia kuwafikia hao wananchi, namna ambazo labda sisi hata hatuwezi kufika watumishi wa afya, kwa sababu mara nyingi tuko busy kwenda kufanya kazi, kuhudumia wagonjwa na nini. Tusaidiane kutoa elimu. Ameongea hapa mkurugenzi wa kinga, changamoto kubwa ni mila na imani potofu. Mtu anaona anaumwa hivi anasema hamna, huyu karogwa, hamna, huyu si kafanywaje, hamna, huyu si kafanya kitu gani. Hapana, watusaidie kutoa elimu. Sisi tuko tayari kuwapa taarifa sahihi, kwa sababu sisi kazi yetu kama wataalamu pia ni kuwapa taarifa, wakaseme nini, wakaongee nini. Hilo mheshimiwa, tumeshaanza kulifanya na tutaendelea kulifanya. Si vibaya kwenye misa kanisani, kama ni Jumamosi, kama ni Jumapili, kabla ya ibada, kabla ya chochote, mchungaji, padri, baba paroko, yoyote aliyepo akasema neno kuhusiana na maradhi haya.
Namna gani ya kujikinga, dalili zake ni zipi, ni muhimu sana. Si vibaya Ijumaa tunapokwenda kwenye swala ile ya Ijumaa msikitini, shehe akasema ugonjwa huu dalili zake ni zipi, namna gani watu wanaweza wakajikinga. Kwa hiyo si vibaya eneo lolote lile ikafanyika, lakini yapo maeneo ambayo huko sisi tumesema kwenye masoko ya nini, kuna sherehe za kimila, kuna vitu gani, kote huko lazima tuendelee kutoa elimu. Kwa hiyo nitawaomba sana na tutawapa sisi kitu gani cha kuongea viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa kimila na wengine wote, viongozi wetu wa kisiasa, ili tuweze kutoa elimu zaidi zaidi kwa wananchi, kwa sababu bila elimu hatuwezi kukabiliana. Lakini napotaka kumalizia niseme tu kwamba kazi kubwa imefanyika, serikali imefanya kazi kubwa. Ugonjwa huu umebaki sehemu ndogo sana. Nimesema hata Biharamulo yenyewe ambayo ndio tunasema kuna wagonjwa sasa hivi wawili, mmoja ndio alifariki, amebaki mmoja. Hata Biharamulo yenyewe ni kata hizi mbili kati ya kata 17. Kwa hiyo hakuna kitu cha kuogopesha, si kupanikisha watu, hakuna. Maisha yanaendelea, ila tunachukua tahadhari zote kuhakikisha kwamba tunadhibiti huu ugonjwa haupo tena. Kwa hiyo hicho cha kwanza nitaka kusema. Lakini kitu cha pili, kazi kubwa imefanyika, watumishi wapo. Kwa yoyote ambaye ana dalili au anajisikia kwamba hayuko vizuri, ana homa, anasikia dalili za homa, kichwa kuuma, wengine wanatapika, wengine wanaharisha, wengine wanatoka damu, wahi kwenye kituo. Watumishi wapo, wamepewa mafunzo, watakuhudumia. Na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine walijikuta wako karibu na wale wagonjwa ambao tulishakuwa tumeshawapata, serikali imeweka utaratibu, wanafuatiliwa. Kwa hiyo tunaendelea kuwafuatilia kuona je, watapata dalili zozote au hawatapata dalili. Kwa hiyo watupe tu ushirikiano, sisi tuendelea kuwafuatilia. Ikifika siku 21 tangu tulipoanza kufuatilia, tunaona hakuna chochote ambacho kimetokea, basi tunaachana na wewe. Kwa sasa hivi tupewe ushirikiano, watu wasijifiche, watu wasifiche watu ndani. Hii ni kwa usalama wetu kila mmoja. Baada ya hapo niseme tu kwamba ninawashukuru sana na wanahabari, tulikubaliana tutakuwa na media seminar kwa sababu nyinyi ndio mnafikia watu wengi. Tukishawaelimisha nyinyi mtatusaidia kuelimisha na watu wengine. Nafikiri GCU upo? Yes, na tumeshaliongea hilo, tuweze kuelimisha wanahabari waweze kutupelekea taarifa zote kila mahali. Lakini nchi yetu iko salama, shughuli za kiuchumi zinaendelea, kazi zinaendelea, kila kitu kinaendelea, hakuna cha kuogopa, kila kitu kiko under control. Nawashukuru sana kwa kunisikia.